Akizuru shule mbalimbali katika kaunti ya Mombasa na kushuhudia kuanza kwa mitihani ya KCPE, Waziri wa Elimu George Magoha amethibitisha kuwa mvua inayonyesha haswa maeneo ya pwani na kaskazini mashariki mwa nchi imekuwa donda sugu haswa wakati huu wa mitihani, ikizingatiwa kuwa maeneo haya yanashuhudia mafuriko. Miongoni mwa kaunti zinazopitia changamoto hii leo kwa sababu ya mafuriko ni pamoja na kaunti ya Wajir, kaunti ya Kilifi, Turkana, Baringo miongoni mwa nyingine ambapo barabara hazipitiki. Hata hivyo, Waziri Magoha alihoji kuwa wanafunzi katika shule zilizoathirika wamehamishwa katika maeneo salama na kuwa wameweza kutoa ndege ambazo zitasafirisha karatasi za mitihani katika maeneo yaliyoathirika. Vilevile, msichana mwenye umri wa miaka 15 katika shule ya Lomayana, kaunti ya Baringo, alijifungua katika hospitali ya rufaa ya Baringo muda wa masaa chache kabla ya mtihani kuanza. Kulingana na Paul Kandie, muuguzi katika hospitali hiyo, waliweza kutenga chumba maalum kwa msichana huyo kufanya mtihani wake huku akimshughulikia mwanawe. Katika kaunti ya Embu, wasimamizi walilazimika kutafuta njia mbadala baada ya mwanafunzi mmoja kuumwa na nyoka, mwingine kuwa mgonjwa na mwingine vilevile kujifungua kabla ya mtihani kuanza. Vilevile wafungwa katika magereza hawakuachwa nje. Zaidi ya wafungwa 20 wamefanya mtihani ya KCPE katika kaunti ya Bungoma na Kitui chini ya usimamizi mkali. Katika kaunti ya Kitui, wafungwa 12 waliojisajili kufanya mtihani wa darasa la 8 leo walijiwasilisha na kufanya mtihani wa hisabati. Walionekana wenye matumaini na tayari kufanya na kukamilisha mitihani yote. Kisa cha kusikitisha vilevile kilishuhudiwa katika kaunti ya Migori ambapo mwanafunzi alijaribu kujitoa uhai baada ya kugundua kuwa jina lake halikuwa katika orodha ya wanafunzi waliosajiliwa kufanya mtihani. Vilevile katika kaunti ya Siaya, mwanafunzi mmoja alilazimika kufanya mtihani wake chini ya ulinzi mkali alipogunduliwa kutaka kunywa sumu ili kujitoa uhai. Robi Omondi, K24, saa 1.